Maneno ya Uncle Shamte yamezua taharuki baada ya mashabiki kumgeuzia kiboko yeye mwenyewe na wao pia wakitaka kujua yeye makazi yake yapo wapi. Hili swali bana nimekuwa nauliza sana mimi pia. Sijui kwa nini watu maarufu wengi tunaona anaoa mwanamke wanaoana, lakini yeye ndiye anakuwa anakaa kwa mwanamke. Yani I don't know what is going on. I don't know kabisa. Cause nafahamu hii issue imekuwa inaendelea pia hata South Africa kwa mwanetu kule Shakib, watu wakitamani kufahamu nini ni wapi makazi yake alipoyaweka mpaka sasa hivi, cause tangu amekuwa na Zari the Boss Lady anaishi nyumbani kwa Zari the Boss Lady. Lakini ukirudi kibongobongo si Ankali tu, kuna mwanetu yeye anaitwa Kusa pia anaona anakaa kwa Aunty Ezekiel pale. Mwanetu Rich Mitindo ukai kwa Opa kweli wewe. Nyinyi bana mmefanikiwa kujenga mjengo mkubwa fresh, hongera mingi ziwaendee popote mlipo, japo tulisikia ni dada yetu bana ndo alijipambania, lakini kwa heshima akasema mume wangu alikuwa anatuma pesa za China zikakamilisha mjengo, si ndio? Hivyo ndivyo vitu vinavyotakiwa. Ukirudi kwa msanii mwingine ambaye amepata malezi kibongobongo, ukiachana na hawa ambao nimekutajia, nani mwingine hapa anapata malezi ile tunaona kabisa anakaa nyumbani kwa mwanamke? Whozu bana lilimkuta jambo, huyu hatuwezi kumzungumzia sana. Whozu lishaye kumkuta jambo. I think kibongobongo nimeona hawa kidogo dada zetu kama Kajala kidogo alifanikiwa kuishi kwa Harmonize. Of course Paula anaishi kwa Marioo, safi. Nani mwingine hapa anaupiga mwingi safi tu. Sawa bana, nafikiri ni sio wengi kihivyo, lakini wapo hapo somehow wanajitahidi, lakini da noma sana. Sasa Ankali unafahamu pia kama Uncle Shamte ni baba ambaye anafanya biashara anajihusisha na mambo ya udalali, na sasa hivi amebezi sana kwenye udalali wa viwanja. Mara nyingi ukiingia Instagram account ya kwake akishare videos, basi anazungumzia biashara za udalali kwa maana ya maeneo ambayo amekuwa akiyasimamia na kuyauza, na amekuwa akielekeza bei pale. Sasa leo kuna kauli ambazo amezitumia akiongea kwenye akaunti yake ya Instagram, namna ambavyo kijana unaweza kumiliki kiwanja cha kwako wewe mwenyewe, na akasema pia ukaondoka hata ukaondokana na makazi ya kuwa tegemezi, jitafutie kiwanja chako mwenyewe. Lakini pia kuna sehemu anasema kwa umri wako mpaka ulionao unakuta huna hata eneo ambalo huwa unalimiliki. Sasa hizi ni kauli ambazo baadhi ya vijana hawajapendezwa nazo, kumradhi. Utakuta kijana bana amejitafuta sana, yuko maskani, ajira zinasumbua na vitu kama zile pale, alafu nakutana na mtu kama Ankali anasemaje? Ankali anasema kijana, umekaa nyumbani hujajipata, hebu njoo chukua hata kiwanja kimoja kiweze kukuboost basi. Alafu vijana wanakuja juu. Huyu hapa yeye anaitwa Jumos, yeye anasema uncle, acha ushamba wewe mzee, wewe mwenyewe humiliki kiwanja wala eneo lolote, na mpaka sasa hivi unaishi nyumbani kwa mkeo, kwa maana ya umekubali kuolewa na ndevu zote hizo. Da. Oya, sijajua kama hili ni tusi adana ama ni sifa tu, kwa sababu tukasema una ndevu zote hizo, it's like sifa fulani hivi, si ndio? Au mimi ndo na matatizo yangu bana. So mara yetu ameandika hivyo kwenda kwa Ankali Shamte, ambapo Uncle hajajibu ujumbe wowote kuja kwa huyu shabiki ambaye amezungumza hivyo. Mimi niseme Ankali ni kama lilitaka ili jambo. Mwanzo kama unakumbuka kauli yangu nilisema kuna ugumu na wanatuchanganya sana hawa watu maarufu. Kwa nini hawajengi nyumba za kwao wanaume wakawaleta wanawake nyumbani kwao hata kama wanapangisha? Imagine hakuna ambaye anafahamu Ankali Shamte kabla ya kuishi na Mama Dangote alikuwa anaishi wapi, maisha yake yalikuwaje? Kwa sababu sisi tumemfahamu yupo nyumbani kwa Mama Dangote na anaishi pale, analala pale na vitu kama hivyo hapo. So kwa nini haendi nyumbani kwake? Mama yake na Wema Sepetu amewahi kusema anadhani mwanaume mwenye akili timamu na timilifu hawezi kukubali kuishi nyumbani kwa mwanamke, lazima atajitafuta, na kama kweli yeye ni mwanaume na anahitaji kuoa, lazima awe na uwezo ama nguvu za kuweza kumlea mwanamke, kwa maana ya kumpambania. That's why pia akatoa hiyo kauli, kwa maana wewe kama unampenda huwezi kusubiri uende ukaishi nyumbani kwake. Hiyo time wakati Ding Dong Master Whozu anaishi nyumbani pale kwa Wema Sepetu, lakini mama aliweza kuclear na akaweka wazi kila kitu, aliweza kueleza vizuri kabisa. Huyo hapa ni Ankali Shamte, inabidi atuambie pia anaishi wapi before ya kuja kwa Mama Dangote, na kama amemuoa kwa nini wanaishi nyumbani kwa Diamond Platnumz. Hii ni nyumba ambayo Diamond alimjengea mama yake bana, kumradhi, sio nyumbani kwa Diamond, inapatikana Madale pale. Sasa Ankali bana alikaribishwa pale, nafikiri alikuja na mabegi yote, akasema hapa ndo penyewe alikuwa anapatafuta muda mrefu bana. Milo 7 kwa siku, mboga 20.
Oya, mimi nitazama hapa ni Hot Chamber.